Karibu Alvin.
Yes, mimi niliwahi kususiwa na msiba.
Uliwahi kususiwa msiba?
Yes, msiba, alafu nikiwa mdogo kweli kweli. Nimeokoka. Sasa babu yangu alikuwa na wanawake wawili. Yeye alikuwa anaishi na mwanamke mdogo maeneo ya mjini. Baadaye yeye alipoanza kuzeekazeeka akasema, mimi ninataka nikifa nipelekwe kwa mke wangu kijijini mkubwa. Sasa babu alipokwisha kufa, wakawa watu wanasema mzee alisema anatakiwa azikwe kijijini. Kwa nini? Wakasema mzee alisema azikwe kwa mke wake. Mimi nikawaambia hii inawezekanaje? Kwani marehemu kaacha hela ya kumsafirisha? Wakasema hapana. Nikasema mna hela ya keshi ya kumsafirisha marehemu? Wakasema hapana. Nikamwambia mimi ndo mjukuu mkubwa, na wajukuu kikwetu kule ndo wenye msiba wa babu yao au bibi yao. Nikamwambia kwa namna hiyo sisi hatuna pesa za kusafirisha msiba kwenda kijijini, na hizo imani za kusema marehemu alisema asafirishwe na hajaacha hela, mimi hizo hapana, bora zibaki hizo pesa zikawasaidia waliokuwepo. Babu zangu wengine, baba mdogo, kina shangazi wakasema, we mtoto umeleta habari zako za kuokoka, unataka kutuharibia vitu. Nikasema haiwezekani. Nikawaambia vijana waliokuwepo pale, marafiki zangu, nikamwambia bana, chimbeni pale kaburi tuzike. Wakachimba kaburi, kaburi silikakataa kushuka. Kaburi kila wakichimba mwamba, kila wakichimba mwamba. Wanasema marehemu kakataa kuzikwa hapa, we mtoto acha tumpeleke marehemu kijijini. Wakaanza kuchangisha. Mimi nikasimama kwenye kipaza sauti pale, nikawaambia marehemu atazikwa hapa. Nyie kama kuna mtu atachangia kaburi eti kisa alishuki hapa, eti mnamchangia marehemu azikwe kijijini, ina maana unachangia mizimu. Ndugu zangu wakanisusia msiba. Akasema we kijana unataka kutuletea ukichaa wako, hujui mambo ya watu wazima, unataka kutufanya mpaka tushindwe kufanyaje kuzika. Akanisusia bana. Nikawaambia sasa sikia, mimi ninachojua shetani anapenda kujiinua hapa, lakini hapa lazima tuzike. Nikamwambia hebu toka hapa, shuka chini kidogo. Tukatoka umbali wa miguu kama 200, tukachimba kaburi, tukashuka chini, tukazika. Kwa hiyo iliwahi kunitokea, na walipo nisusia, kwa sababu ndugu wengi wamesusa na kuna wengine walisusa, lakini wengine walinisapoti japo ni wachache. Ilikuwa ni shida, nilikuwa nafanya, lakini moyoni nilikuwa nasikia uoga sana. Kwa hiyo ndio hivyo dada Salma.
Aise, huo ni ujasiri wa hali ya juu sana. Yaani, unajua mara nyingi huwa tunaogopa sana maneno ambayo yanaachwa na wale ambao wanakuwa wametangulia Zembwela, eh? Yani huwa watu wengi sana kwa mila zetu na taratibu zetu za Kiafrika huwa tunathamini na kuheshimu sana maneno ama wosia ama maandiko ama kwa namna yoyote ile ambapo pengine marehemu ameacha ujumbe.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.